Bado narudi tu kwa hawa Maoria na siogopi kusema vile huyu msichana alituthreaten, pia sisi tunasema ile kitu ilifanyika pale Mwingi, pale Kitui, ati wao wanatumia nguvu zao, ati wako na bunduki sijui na mishale, wanakuja wanapiga Wakamba mishale wakaua wengine, alafu sisi Wakenya tunyamaze tu tuseme Wakamba hata hawana haki. Nyinyi niwaulize, mahali mlitokea, mnajua njia yenye mlitokea mkikuja hapa Kenya? Uliona juzi wengine wamefukuzwa mpaka Mwingi, wamefungua maduka ma wholesale, wamefungiwa, wamerushiwa vitu nje, wanashindwa waende wapi. Walikuwa wanafikiria Wakamba ni wajinga, ati wanaweza wapanda tu kwa kichwa vile wanataka. Ule polisi mwenye aliua, kama mlikuwa mnajua nyinyi mnajua vita, mngetafutana na yeye, si ati kukuja kwenda kuleta vita na Wakamba kule Mwingi. Mimi naambia Wakamba, Wakamba nyinyi mmelalisha na hao watu. Hao watu dawa yao ni moja, dawa yao ni moja tu, mmemalizana nao. Wakianza tu kuleta hizo vita, bwana, mko na nguruwe mingi mnaziweka tu kwa barabara hiyo siku, na zinaanza kuwafuata juu wanaogopa vitu kama hizo na umbwa. Mutawaona wakiwakaribia tena. Hao watu wanaogopa nguruwe na wanaogopa tena nini? Wanaogopa umbwa. Sasa Wakamba, hakuna haja ya kuchoma magurudumu kwa nini kwa barabara, sijui mnafanya nini. Chukueni nguruwe wekeni kwa barabara, chukueni nini, chukueni umbwa wekeni kwa barabara hiyo siku zingine wekeni kwa msitu. Wakiona hivi ni mbio. Hapo ndio mtawakimbiza, muwatoe Garissa, muwapeleke Wajir, muwatoe Wajir, muwapeleke nini Mandera, muwatoe Mandera, muwapeleke Marsabit, wavuke mpaka waende Somalia. Hii hakuna haja tuanze kudanganyana ati sisi Wakenya sisi ni wazuri, ati sisi mtu akiongea tu ati sisi tunanyamazia. Hakuna. Saa hii vita zenye ziko saa hii, vita zenye ziko ni za Mkenya versus Muoria, ndio vita zenye ziko. Kama wangekuwa alikuwa anajua vizuri ule msichana ameongea vibaya, bado wangetoka kwa barabara waende waanze kupigana na Wakamba wakiwarushia mishale, ati wao ndio wameweka bunduki, ati wamefanya hivi. Kama walikuwa najua vizuri wangefanya hivyo, lakini juu wanatumia kiburi na hiyo nywele yao nyepesi, wanaenda kwa barabara wanataka kuthreaten Wakamba. Wakamba ni Wakenya, Wakamba ni Wakenya, nyinyi ndio si Wakenya. Mlitoka kule Somalia mkapata mkakuja hapa mkaform kitu inaitwa Somali na mkakaa hapa Kenya. Sasa hii mnakuja kuthreaten Wakenya, mnathreaten Wakamba mkiwapiga na mishale, ati sasa serikali nayo imenyamaza tu. Wakina Murkomen wamekaa tu kwa ofisi wamenyamaza. My friend, sisi tunasema hivi, Wakamba, hiyo ilikuwa tu ni kionjo mlikuwa mnaonyesha. Magari zao zenye zinatoka kule Garissa, zinatoka Wajir, Moyale, Marsabit, watafute njia ya kunini ya kupitia ndio wafika hapa Eastleigh na Huruma. Watafute mahali watapitia, lakini si kupitia kule nini Kitui Mwingi, wasipitie huko. Sasa hakuna haja ya kubembeleza hao watu. Kama ni ID mmepatiwa. Sasa hii mmesimamia na kitu ID mko nayo. Nyinyi ni Wakenya, mnadhulumu, mnataka kuleta ujinga ya William Samoei Ruto amewaambia, aliwapatia ID ati mletee sisi wa Kenya. Sisi tunawaambia amujui hii nchi, amujui Kenya vizuri. Amujui Kenya vizuri. Ndio mtajua hii nywele ngumu inaongeanga nini. Kama nyinyi ni nywele nyepesi, endeni kule Saudi Arabia, endeni kule nini? Endeni kule US. Mwende mkae na nywele nyepesi huko. Nywele ngumu ibakie wa Afrika. Nyinyi ni nywele nyepesi, mwende kule nini? Saudi Arabia, mkae huko. Kwani nitaogopa? Hakuna haja ya kuogopa hao watu. Sasa hii utamuogopa, kesho yake atakuja kuthreaten.
Wangapi wameuliwa pale Huruma wakipigwa marisasi na watu? Wangapi waliuliwa pale Garissa na walikuwa si kabila yao? Waskari wetu wangapi wamelipuliwa pale Garissa? Wanajeshi wetu ni wangapi wameuliwa pale Garissa? Halafu sisi tuseme ati wako na maholisail, sijui wako na nini, ati wana, hakuna kitu kama hiyo. Vita ndio sasa. Hiyo ni episode 1. Hiyo ni episode 1 yenye mliona. Episode 2 inakuja. Na hiyo episode 2 itakuwa ya hapa Laikipia na nini na Meru. Episode 3 itakuwa ya Wakikuyu. Episode 4 itakuwa inamalizikia hapa Nairobi. Sasa hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Sasa ya kufagia kufagia. Hizo episode zingine za kuanzia huko North Eastern zikikuja. Ukiwa Mombasa episode 6 ama episode 5 itaanzia huko. Sasa ndio mjue hii Kenya ni ya nywele ngumu. Hii Kenya si ya nywele nyepesi. Mkienda kule Abu Dhabi, mkatoa kule mahali shababu, wakakuja hapa Westgate. Nywele nyepesi. Mkatoka huko mkaona mjamalizana na nywele ngumu, mkakuja mpaka mkaenda mpaka Westgate. Mkaua wa Kenya. Mkaona hamjatosheka. Mkatoka, mmeamua sasa ni kusimama kwa media mkisema nywele ngumu itoke Garissa. My friend, nawaambia Waoria kitu yenye imebaki, mnaogopa nguruwe. Sasa hiyo nguruwe ndio itafanya kazi. Hiyo ndio itafanya kazi. Wakamba kuchinja nguruwe na kurusha. Wakirusha risasi mnahepa na mnawarushia nguruwe. Hiyo sasa ndio kazi yenye tunataka kudili na hao watu. William Samoei Ruto atuachie hii vita. Sasa hii vita si yake. Hao Waoria wametaka vita na Wakenya. Hiyo ilikuwa ya Wakamba. Sasa hii tumeambiwa Wakamba watulie. Sasa sisi tunataka tuwafunze vile Kenya inafaa ikae na watu wengine. Ukikuja wa Burundi wakaapa wanafanya biashara. Siku hizi pia wao wamekuwa kichwa ngumu. Pia wao tunataka kuwafukuza waende. Wauze kahawa huko. Oria maulizeli zenu mwende zilipuliwa kule nini? Kule Somalia. Wakamba msilalishe. Wakamba msilalishe. Hata mtu akikuja, hata ulikuwa unaenda kwa duka yake unachukua vitu sijui free, utalipa baadaye, hakuna. Kwanza kitu fanya makosa ni moja. Makosa yenye mlifanya ni moja. Hizo maduka mungefunga. Hizo maduka zilikuwa za kuchomwa zote. Ama hizo maduka mchukue zikuwe zenu. Hati nywele ngumu, nywele ngumu, nywele ngumu, nywele ngumu, nywele ngumu. Alafu naye tu watu wamekaa wamenyamaza, ati nywele nyepesi, nywele nyepesi ndio inaongea. Sasa hii nywele nyepesi mtajua nywele ngumu ndio inajua kuongea. Masaa tumewapatia na episode ndio imeanza. Episode imeanza na hii ni episode 1. Episode ya mwisho mtapatikana kule Somalia. Sunday.